Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Na ina lengo la kutoa hamasa na kuboresha afya za watoto wetu mashuleni kupitia matumizi ya maziwa na bidhaa zake. Wataalamu wa lishe wanashauri kuwapa watoto mlo ulio bora zaidi na wenye kutoa virutubisho vyote muhimu, na maziwa yamethibitika kuwa chakula muhimu zaidi kwa watoto, hata kwetu watu wazima. Kwa umuhimu huo, wataalamu wetu wa lishe wanashauri kuwa mtoto wa shule ya msingi na sekondari apewe glasi moja ya maziwa kila siku, na itapendeza kama maziwa yatatolewa shuleni ili kumpa nguvu mtoto wakati akiendelea na masomo. Hata hivyo, inajulikana kuwa watoto wengi nchini wakiwemo wa mkoa wa Mwanza huondoka nyumbani asubuhi kwenda shuleni bila kupata chakula chochote. Aidha, shuleni nako mara nyingi hawapati chakula na hivyo huwafanya watoto hawa kukaa njaa, kukosa usikivu mzuri na baadaye kutoona faida ya masomo. Imethibitika bila shaka yoyote kuwa maziwa husababisha watoto kukua vizuri kimwili na kiakili, na hivyo chakula hiki rahisi kikitolewa kitaleta maendeleo mazuri kiakili, kimwili kwa watoto wote, na siku za usoni tutakuwa na taifa lenye watu wazuri walio na uelewa mkubwa. Na kwa umuhimu huo, siku hii ya leo mataifa mengi duniani yanafanya maadhimisho haya, na hapa Mwanza tumepata upendeleo wa kipekee kupata siku hii, na kama Mwanza tumepata upendeleo huu, kama mlivyosikia, angalau shule chache zimefikiwa na watoto wamechangamka kwa kunywa maziwa. Ni muhimu kufanya hivi ili kuandaa taifa lililo bora siku zote, lakini kuwa na watoto wenye uelewa mkubwa. Ndugu wananchi, kwa mujibu wa kauli mbiu ya maadhimisho haya, mpe mtoto maziwa kwa maendeleo bora shuleni, ikiwa na lengo la kuwa na taifa lenye watoto wenye afya bora na uelewa wa juu sana, na hivyo kusaidia nchi kupata maendeleo zaidi. Wazazi na walimu kwa pamoja tushirikiane kuwapa watoto maziwa yaliyosindikwa wapo shuleni na nyumbani. Sasa uhamasishaji umefanyika. Niwaombe wananchi wenzangu wa mkoa wa Mwanza, maadhimisho yanahitimishwa. Nitoe wito wakurugenzi, wataalamu wetu katika halmashauri zote, sasa tuendelee kwa kasi kuhamasisha, tuwape maziwa watoto na tutafute maendeleo yao baada ya kuwapa hayo maziwa. Mipango mizuri ifanyike kuhakikisha watoto wanapata maziwa shuleni. Hata katika mipango ya lishe, maziwa iwe sehemu ya mlo wa wanafunzi. Tunafahamu kwamba watoto baadhi ya shule, sio zote, baadhi ya shule wanapata chakula, lakini niombe katika mpango huo muongeze na package ya maziwa ili kumfanya mtoto apate nguvu na virutubisho vyote vinavyotokana na maziwa. Serikali itaendelea kujenga mazingira mazuri ili kuhakikisha kuwa utekelezaji wa mipango ya kunywesha watoto maziwa unatekelezwa. Na niwaombe ndugu zetu wa sekta binafsi tushirikiane, tuinue viwango vya ufaulu kwa watoto. Tunahitaji maziwa, tunahitaji miundombinu, tunahitaji nguvu kusambaza maziwa shuleni. Tukae chini, tupange kwa dhati kabisa, tufanikishe jambo hili muhimu na la msingi hapa nchini kwetu. Kwa upande wa wafugaji, zalisheni maziwa kwa wingi, pelekeni maziwa vituoni, tupate maziwa yaliyo bora na salama. Wasindikaji na wadau wote wa maziwa, jisajilini kwenye bodi ya maziwa. Ndugu wananchi, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwekeza mazingira mazuri katika kuendeleza tasnia ya maziwa nchini kupitia Benki ya Kilimo ya TADB. Imefanikiwa kutoa mikopo ya thamani ya shilingi bilioni 1.0 kwa ajili ya ununuzi wa ng'ombe bora wa maziwa 398 kwa wafugaji wadogo wa maziwa kupitia AMCOS, vikundi vya uzalishaji maziwa, ili kuongeza uzalishaji wa maziwa hapa nchini. Pia serikali yetu pendwa kupitia TADB, mradi wa TI3B umeweza kutoa ruzuku asilimia 25 ya gharama za mitamba ya thamani ya jumla ya milioni 257 ili kupunguza mzigo wa gharama za uendeshaji kwa mfugo mdogo ili aweze kufuga kwa tija. Na hii tunasisitiza sana kama wizara kwamba unapokuwa na ng'ombe wengi lakini hawana tija kama ng'ombe wachache. Ndio maana tunahamasisha sana kwamba sasa tutoke katika ufugaji wa kizamani tufuge kisasa.
Unaweza ukawa na ng'ombe 100 lakini wakawa na thamani sawa na ng'ombe 30. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwanza, tutoke kwenye ufugaji wa kizamani twende kwenye ufugaji wa kisasa. Ndugu wananchi, tutumie fursa hii aliyotupatia Mheshimiwa Rais kuongeza uzalishaji na usindikaji, tuimarishe ubora wa maziwa, tuwe na maziwa mengi yaliyosindikwa. Watu wanaouza maziwa mitaani wawasiliane na TDB, mnunue vifungashio, uzeni maziwa salama ili maziwa yatupatie afya, yasituletee madhara. Wananchi kunyweni maziwa yaliyosindikwa, watoto kunyweni maziwa. Wizara inawezesha mazingira yanawezekana. Na hili naomba nitoe msisitizo kwamba nimeuliza bei ya maziwa kwa nusu lita, watasema ni 1800. Mkurugenzi bodi ya maziwa, naomba mlifanyie kazi hili. Bodi 1800 kwa mwananchi na mtoto wa kawaida kununua maziwa nusu lita kwa 1800 bado ni ghali sana. Pamoja na kwamba serikali imeondoa kodi zote zinazohusu maziwa, niwaombe sekta binafsi mshushe bei ya maziwa, lakini kwa kuwasiliana na bodi ya maziwa kutafuta vifungashio, kwa sababu inaonekana vifungashio ndio vinaongeza thamani na gharama ya kununua maziwa. Mfanye mawasiliano muone vifungashio vipi ambavyo vinaweza vikatumika kushusha bei ya maziwa kutoka 1800 ili kila mtoto aweze kuweza kununua hayo maziwa kwa bei inayowezekana. Vinginevyo kwa 1800 itakuwa ni kama ngonjera za kila mwaka. Siku ya maziwa duniani tutasherehekea hapa Mwanza. Baada ya hapa hakuna kitakachofanyika kwa sababu bei ya maziwa bado iko juu. Kwa hiyo niwaombe mfanye mawasiliano hasa kwenye vifungashio, sababu kopo kama hilo inawezekana ikawa na gharama kweli, ndio maana nauza 1800. Na serikali imejitahidi, imefuta tozo zote zinazohusu maziwa. Sasa mkikaa chini kitaalamu kabisa, mkawasiliana na sekta binafsi, mkafundishana namna ya vifungashio vipi vinavyoweza kusaidia kushusha bei ya maziwa ili hawa watoto waweze kupata maziwa shuleni ikiwezekana kila siku. Lakini pia nirudie tena kuwapongeza sana kwa siku hii. Niwaombe tusiishie leo, tuendelee kwa mbinu zote na kwa juhudi nyingi kuwapa watoto maziwa. Na sisi tunywe maziwa, tutumie maziwa freshi, mgando, jibini, samia, siagi na hata maziwa ya unga. Na tumpongeze sana Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu kwa jitihada kubwa za uwekezaji anaofanya katika sekta ya mifugo na tasnia ya maziwa. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Na Mheshimiwa Rais amekuwa akiingia mikataba na wakuu wa mikoa, na wakuu wa mikoa wamekuwa wakiingia mikataba na wakuu wa wilaya, wakuu wa wilaya wamekuwa wakiingia mikataba na watendaji wa kata, na wenyewe wanaingia mikataba na watendaji wa vijiji mpaka serikali za mitaa juu ya lishe kwa watoto. Mwanza inaonekana kuna udumavu wa kiwango cha juu sana kama alivyosema Mheshimiwa Rais hapa. Na kwa sababu hiyo Mheshimiwa Rais ameingia mkataba na hawa watendaji wa serikali ili kuja kunusuru jambo hili. Sasa ili tuondokane na hii udumavu unaoendelea katika jamii zetu ni pamoja na kutumia maziwa kwa watoto wetu. Biblia inasema heri tumbo lililokuzaa na matiti ulionyonya. Tafasiri yake ni kwamba maziwa ulionyonya kwa mama ndiyo yanayotengeneza ukuaji wa ubongo wako. Sasa umenyonya maziwa ya mama, ukiongeza na maziwa ya ng'ombe, na hakika kama alivyosema profesa hapa, baadaye tutakuwa na maprofesa wengi sana humu kutoka watoto wa Mwanza. Kwa hiyo nisisitize sana jambo hili, ni jambo la muhimu, na niwaombe, ubongo wa mtoto unatengenezwa tangu akiwa mdogo. Tukiwaacha hawa watoto, mwisho wa siku hatuwezi kupata ile cream tunayoitafuta katika taifa letu. Hawa ndio watakuja kuwa wakuu wa mikoa, hawa ndio watakuja kuwa mawaziri, watakuja kuwa marais, watakuwa kwenye nafasi mbalimbali, watakuwa wakurugenzi wa bodi ya maziwa, watakuwa maprofesa wenye vitu wa bodi ya maziwa, na hakika taifa letu itapiga hatua kwa sababu tutakuwa tumewaandaa watoto hawa tangu mapema. Mwisho kabisa, niwashukuru tena Bodi ya Maziwa Tanzania katika kushiriki maadhimisho haya, lakini pia niwapongeze sana walimu wetu wa shule mliopo, wanafunzi wetu na wananchi wa mkoa wa Mwanza mliojitokeza kuona mambo mbalimbali na kushiriki maadhimisho haya. Hongereni tena, hongereni sana na tuendelee kunywa.
Naitwa Mwalimu Josephat Mwijage John, mkuu wa shule ya msingi Butimba B. Mimi ni mwalimu mkuu wake na Tamima ambaye ni mwanafunzi aliyefanya vizuri katika mtihani wa darasa la 4 kwa mwaka 2022. Mwanafunzi huyu amekuwa akifanya vizuri tangu alipokuwa darasa la kwanza, na ni utaratibu wa shule yetu ya msingi Butimba B kuwalea watoto katika misingi ambayo inawapasa, hasa katika kuwapatia chakula shuleni na chenye rutuba. Na hivi sasa kwa sababu wamepatiwa na huduma ya maziwa, basi itakuwa ni sawa kwa wao kuendeleza taaluma yao.
Sawa, ni unawaambia nini, unawapa wito gani sasa kwa wale walimu wengine ambao labda hawajafanikiwa kufikia hatua hii?
Ni wito wangu kwa walimu wenzangu wa shule za serikali kuwafundisha watoto kwa misingi ambayo ni ya kiushindani. Kwanza tuwape moyo hata bila kujali jinsia, na kuwafundisha kwa bidii kumaliza mada, lakini kuwasimamia katika malezi na makuzi ili waweze kufikia vile viwango ambavyo vinahitajika kitaaluma.
Mimi kwa majina naitwa Mr. Kisabo Bula, ni mwalimu Mzigu shule ya msingi. Tunafurahi tuko hapa siku ya leo kwa ajili ya tuzo za wanafunzi waliofanya vyema kitaaluma. Sisi Mzigu shule ya msingi ni moja kati ya shule ambayo ni ya mfano, kwa sababu moja kati ya nia na madhumuni yetu ni kufundisha wanafunzi na kuweza kuwajengea msingi wa kufanya vizuri zaidi katika maisha yao, na sio tu katika maisha, kitaaluma, na pia kuwaendeleza kufika mbele.
Sawa, upi wito wako sasa kwa walimu wenzio kama ili kuweza na wao wajifunze kuweza kufikia hatua kama hiyo?
Wito wetu kwa wanafunzi au wito wangu kwa walimu wengine kutoka katika shule zingine, watambue kwamba shule inapokuwa imetengenezwa inakuwa na moto wake, lakini mbali na moto shule inakuwa na ina ile kauli mbiu. Kwa mfano sisi Mzigu, kauli yetu mbiu ya mwaka 2023 inasema hashtag #CAS2023. Kwa hiyo kila tunapotoa kauli mbiu huwa tunaisimamia na kuweza kuhakikisha kwamba tunafanya kile kitu ambacho tunakihitaji. Kwa hiyo shule zingine na walimu wengine waweze kujikita katika mbinu za kufundisha kwa kufuata misingi ya kitaaluma, kufuata mtaala na kuweza kuhakikisha wanafikia malengo ya kuwafikisha mahali wanapostahili wanafunzi hawa ambao tunawapa elimu siku ya leo.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.